So when you make sensational comments that 5.1 billion Kenya shillings are stolen, I've seen constantly reporting in the media that the funds in free primary education funds have been stolen.
Baada ya kimya kingi, hatimaye Waziri Sam Ongeri ameamua kuamsha gumzo kuhusu sakata ya ufujaji wa fedha wizarani mwake. Ongeri analo tatizo na wanahabari kwenye sakata ya elimu ya msingi bila malipo.
If I have stolen any money, tell me I have stolen it. I'll accept it. But don't just put my name there because it sounds so and so. Just put it there. It's not fair.
Waziri alifafanua kwamba licha ya kwamba kwenye mpango huo kila mwanafunzi anapaswa kupokea shilingi 1,020, wizara ililazimika kupunguza kiasi hicho kwa shilingi 50 kutokana na ongezeko la wanafunzi.
That because of the increased enrollment, it's not technically feasible to give the exact amount of 1,020 because the academic year differs from the financial year.
Ongeri aliyekuwa akizungumza kwenye ufunguzi wa tathmini ya bajeti ya kila mwaka wa Wizara ya Elimu aliwahakikishia walimu wa chekechea au nasari kwamba serikali haijawasahau.
It is the intention of this government, the policy of the government and the ministry, that we shall be able to get the ECD, the early childhood, 4-year, 5-year-old child, integrated into the primary circle. That will improve our access. It will also improve the quality. But as you realize, we shall need teachers.
Alisema kwamba kwenye bajeti ijayo wizara itajitahidi kuwapa ajira walimu waliopokea mafunzo na kuhitimu kufundisha kwenye vituo vya chekechea. Frank Otieno, KTN Leo.